Ubarikiwe, ubarikiwe mpendwa katika Yesu Kristo, na ninachukua muda huu kukukaribisha tena ili kwamba tuyapokee maneno ya Mungu pamoja. Ubarikiwe wewe ambaye unasikiliza maneno haya ninayokuletea. Ni maneno ya Mungu mpendwa. Tunasoma maneno ya Mungu, tunajifunza maneno ya Mungu ili kwamba sisi tuendelee kukua kiroho. Mpendwa, ujue kwamba walio wengi wenu mnapoona kwamba ni maneno ya Mungu, mara nyingi hamsikilizi ili kumaliza maneno yote. Mnasikia tu muda kidogo, alafu nasema oh, hii nishasikia, hii najua, au hao yananipotezea muda. Na wengi wenu mnatumia muda mwingi kwenye hizi social media hizi. Oh, kwa kupoteza muda kwa kuangalia mambo ya upuzi upuzi, mambo ya ujinga ujinga, lakini inapokuja kwa maneno ya Mungu, yani mnaona ni kupoteza muda, na ndio maana wengi mtajikuta mnakosa mbingu kwa hilo, maana mnaona kwamba mambo ya Mungu ni upuzi upuzi, yani ni kama mtu anatafuta pesa. Mpendwa, mimi sikuhubirii hapa nikitafuta pesa, maana mimi ninaamini injili hii ni ya bure, itolewe bure kwa watu wote, na neno la Mungu lihubiriwe katika mataifa yote na kwa viumbe vyote, na ni injili iliyo sahihi na sio zile injili unazohubiriwa za kubarikiwa. Na wengi wenu mnapotoshwa kwa sababu mnatafuta kubarikiwa, mnatafuta kuwa matajiri, na ndio maana wengi wenu mnaenda makanisani kwa sababu mnataka Mungu awabariki, na wengi wenu ndio maana mnakimbilia mitume wa uongo, manabii wa uongo, ili kwamba mpate utajiri. Lakini sasa mpendwa, kumbe sio injili ninayokuhubiria mimi, ninakuhubiria kwamba utubu dhambi, oh, jiandae kwa sababu yuaja, yu mlangoni Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, kabla hatujaingia kwenye maneno ya Mungu, acha tukaribishe uwepo wa Mungu katika neno hili la leo. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninaomba Mungu uwepo wako katika maneno haya machache ambayo nashiriki, naenda kushiriki na mpendwa huyu anayetazama na anayenisikiliza. Mungu ukapate kunena naye, ukapate Mungu kumtafsiria maneno haya. Roho wako Mtakatifu Baba aweze kutafsiri maneno haya, umpe uelewa wa kiroho na sio uelewa wa kibinadamu, bali uelewa wa kiroho kupitia Roho wako Mtakatifu. Na ninafunga nguvu za giza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninafukuza mapepo wachafu ambao wanaweza kuleta hali ya mtafaruku, kwamba ndugu na huyu mpendwa anayenisikiliza asiendelee kuyapokea maneno haya, asiweze kuyasikia katika siku ya leo. Nafunga nguvu hizo katika jina la Yesu Kristo. Sana wakati kama huu, katika jina la Yesu Kristo natangaza amani uwepo, natangaza amani uwepo, natangaza uhuru uwepo katika maisha ya mpendwa huu, na anapopokea maneno haya yaweze kuwa chemchemi ya maji ibubujikayo katika maisha ya mpendwa huyu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, nasema asante kwa kujidhihirisha wewe katika maneno haya, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amina. Mpendwa, sasa ujumbe nilionao kwako siku ya leo mpendwa, ni ujumbe ambao ni mzuri sana, maana walio wengi wenu wanafanya mambo haya, wanaishi maisha haya na hawajui kama Mungu anatambua yote. Hawajui kwamba haya mpendwa si kwa kati ya wewe na binadamu wenzako, lakini mpendwa ni kati ya wewe na Mungu aliyekuumba. Yule Yesu Kristo aliyekufia msalabani, yule aliyekufufuka siku ile ya tatu akatupa ushindi juu ya pepo wachafu, akatupa ushindi na mamlaka juu ya pepo wachafu, akatupa mamlaka na ushindi juu ya magonjwa ya kila aina. Mpendwa, ni huyu Yesu ni akutangazia. Kwa hiyo lolote unalolifanya lazima ujue ni kwa ajili ya yeye, na hakuna lolote ambalo asilolifahamu mpendwa. Sasa ni vema mpendwa uendelee kuyachunguza maisha yako. Ni vema uendelee kujichunguza mpendwa, jinsi unavyoishi. Na ndio maana mpendwa, katika neno hili la leo ninakuletea siku ya leo, napenda kwanza nikuulize, je, unaendelea kuishi maisha matakatifu? Je, unaendelea kuishi katika nuru ya ulimwengu ambayo ni Bwana wetu Yesu Kristo? Maana wengi wenu mnaishi maisha machafu, maisha machafu. Siku zote nitakwambia Wakristo wengi mnaishi kama mbwa, mnaishi kama nguruwe, mbwa ambaye anayerudia matapiko yake na nguruwe anayerudia kugagaa katika Katika matope, maana ndio maisha mnayoyaishi. Mnaishi maisha yenu ya zamani, yani mnajiona kama mko hai, lakini ile kusema kwamba mmekufa, yani hamjafa, yani kufa kama maisha yenu ya zamani kwamba hayapo, bado mnayaishi. Sasa ndio shida iliyopo wapendwa. Sasa mpendwa, endelea kujichunguza wewe ambaye hujampokea Yesu Kristo na kuuliza ni nini ambacho kinakufanya usimpokee Yesu Kristo. Je, unaendelea kuendana na mawazo ya kibinadamu, filosofia za kibinadamu? Mpendwa, neno la Mungu au mambo ya Mungu hauyapokei katika hali ya kibinadamu. Yaani ukija katika uelewa wa kibinadamu, usomi au elimu zako, mpendwa, hautaweza. Maana haya yameonekana ni upuuzi, ni ujinga kwa wale wa kidunia. Yaani wasomi wa kidunia wanaona kama ni kuwapotezea muda, wanakimbizana ya kidunia, na mwisho wa siku wanakufa kama mbwa, wanakufa kama wanyama wa porini. Hata wanyama wengine wanakufa vizuri zaidi hata ya wale ambao hawajampokea Yesu Kristo. Sasa mpendwa, wewe acha kuwa kipofu wa kiroho, acha kuyapuzia mambo ya Yesu Kristo, maana yeye anasema unataka kuwa na uzima, unataka kujua ukweli, unataka mpendwa kwenda mbinguni kwa Baba. Yesu ndiye njia ya pekee, hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine. Madini na madhehebu hivi tunavyoviona, mpendwa, hizi ni njia za binadamu, na shetani ameshaingia kwenye makanisa mengi, na ndio maana tunaona siku hizi shetani amevuruga sana, amevuruga sana makanisa, kwa sababu hizi zimekuwa ni institution za kibinadamu, yani yamekuwa ni maorganization ya kibinadamu, yani imekuwa ni mashirika ya kibinadamu, kwa sababu wamejiweka wao kuwa vichwa, yani wao ndio viongozi, sio Yesu Kristo. Wao ndio wanatoa kauli. Akishasema mchungaji, akishasema askofu, hakuna wakuruka. Hata seme kinyume na neno la Mungu, hamuruhusiwi kupinga. Maana theolojia yenu wanafundisha lazima mtii, kila mamlaka inatoka kwa Mungu. Mpendwa, mamlaka yoyote isiyoendana na neno la Mungu, isiyotamka nayo maneno ya Mungu, mpendwa, hii sio ya Mungu, haitoki kwa Mungu. Mamlaka itokayo kwa Mungu ni ile itendayo mema na ni ile mapenzi ya Mungu. Sasa tuache injili potofu. Sasa mpendwa, katika siku ya leo nimekuja na neno ambalo Mungu amependa kupitia Roho wake nikuletee mpendwa, unanisikiliza popote pale ulipo, labda uko Afrika, labda uko Amerika, labda uko Ulaya, uko labda katika bara la Asia, mpendwa, uko Australia, popote pale ulipo, neno la Mungu linakujia, inakufikia. Ndio uzuri wa teknolojia hii, lakini kumbuka ni hii teknolojia ambayo inaua maisha ya wengi. Kuna wanaojiua, wanaojinyonga, labda wanao kunywa sumu ni kwa njia hii ya mitandao hii mpendwa. Sasa ni vema mimi na wewe tuitumie sahihi, tuitumie katika kutufaidi. Na ndio maana kama wewe unaona kama unavyokula chakula hiki cha kiroho, na unaona ni chakula bora kinachokujenga na kukuimarisha kiroho, kinakusogeza karibu na Mungu, kinakufanya kuwa kama Yesu. Maana hamu na kiu yetu ni kuwa kama Yesu Kristo na sio kuwa kama shetani. Maana wengi wenu na wachungaji wapo ambao wanataka kuwa kama shetani. Unaona siku hizi leo, hata tukiwasema watu wa hivi au tukisema watu hawa ni wapotoshaji, wale waumini wao, na ndio kinachosikitisha sana sana. Watu mmekuwa waumini wa binadamu, mnawaamini binadamu sio Yesu Kristo. Yaani watu mmeona wamesoma sana, wanaanza kuamini, usome, usione mimi, sisi tushasoma mambo ya Biblia na nini. Nyie kuna msioyafahamu mpendwa, au muamini Mungu, amfahamu Mungu kupitia Yesu Kristo. Haya wanadamu wanayotamka achana nayo, achana nayo. Wewe muamini Yesu, hata hutaki kujua ya shetani na nini. Wewe muamini Yesu Kristo na endana na yale neno la Mungu linasema. Kama umepewa mamlaka juu ya nguvu zote za giza, kwa sababu Yesu alishinda yote, wewe tembea hivyo, ishi maisha hayo ukiamini kwamba hakuna lolote lisilowezekana, kwa sababu wewe unaamini ndani ya Yesu Kristo. Na uache kufuata hao manabii wajinga wajinga tunaowaona. Wengine wanakuja wanajiita ni wa Yesu, wengine wanasema sijui mfunge mpaka mfe. Wengine wataamini, watawaambia kipindi cha Yesu kilishapita. Wengine wataamini watawaambia mambo mengi mengi ya ajabu, wanawapa mama wanawatabiria au wanawanenea au wanawapa unabii wa ajabu ajabu. Wapendwa, na injili zingine na walimu wengine wa uongo na wapotoshaji wapo wengi wengi wengi, wapendwa. Au sasa lazima tuwe macho mpendwa. Katika siku ya leo nimekuja kwako na ujumbe unaosema kwamba dhambi zako mpendwa, dhambi zako mpendwa haziwezi fichwa.
Toka kwa Mungu, yaani haziwezi kufichwa mbele za Mungu dhambi zako unazozitenda. Na ndio wengi mnajidanganya, unadhani oh, mimi mke wangu hawezi kuniona, kwa hiyo nikienda hapa nitafanya yote ninayofanya, uzinzi wa uasherati yote mnafanya, mchungaji wangu anioni, nabii wako wa uongo hakuoni, mtume wako wa uongo hakuoni, sijui ni nani, hakuoni, sijui ni bishop wenu hakuoni. Kwa hiyo unaweza kuzini na watumishi na waumini wako, askofu wako hakuoni. Unaweza kuzini na mwimbaji mwenzako, hakuoni. Unaweza kuzini na wale wa studio unapoenda kufanyia miziki zako na mahubiri yako nini, hakuna atakaye kuona, kwa sababu umejificha. Lakini mpendwa, lazima ujue sisi hatujali ulipo, uko wapi nafanya nini mpendwa, lakini tunachotaka ufanye ni kutubu dhambi zako hizo, kwa sababu kuna yeye anayejua na anayekuona, na dhambi zako hizo huwezi kuzificha. Wengine mnaishi maisha ya kutokuwa waaminifu, mko kwenye ndoa, au mke wangu hanioni, au nikiwa kazini naweza kutoka na binti wa kazi, sijui yule sekretari wangu, kanaonekana kazuri sana, kana mashepu sijui nini, au yule bosi wangu, mume wangu hanioni, leo nitatoka na bosi, nitamwambia mume wangu leo ameniongezea muda wa kazi, kwa hiyo nitachelewa kufika nyumbani. Kumbe uko kwenye uasherati, uko kwenye uasherati. Unaamini kwamba mume wako hakuoni, na kweli hakuoni, maana yeye yuko katika maisha ya kinyama haya ya mwili na nyama, ya damu na nyama, kwa hiyo hawezi kuona ulipo. Lakini nataka nikwambie yupo yeye anayekuona mpendwa. Kwa hiyo wewe usipokuwa mwaminifu kwako, maana kwako lazima uwe mwaminifu kwako mwenyewe, maana ukishakuwa mwaminifu kwako, umekuwa mwaminifu kwanza kwa Yesu Kristo ambaye anakuona wewe. Wewe unanisikiliza, unanitazama popote pale ulipo, maana wewe unatenda, unajua uovu unaotenda, unajua dhambi unazotenda kwa kujificha, unazijua ni dhambi gani. Kweli mke wako hakuoni, mume wako hakuoni, mchungaji wako hajui. Maana wengi mnakuwa wazinzi na ni waimbaji kanisani, mnazini, mnatukanana majumbani mwenu, hakuna amani, mnaishi kwa ugomvi na waume zenu na wake zenu. Lakini unapokuja pale unaanza kuongoza, mbona hamuendi hivi? Ndio maana unaona wakati mwingine unasema kwa hasira, hakuna roho wa Mungu aliyeko ndani yako, kwa sababu wewe ni mtenda dhambi, ni mtenda dhambi, haujui kuongoza katika hali ya kimungu mpendo, kwa sababu ni dhambi zinazokusumbua. Unaona hauna amani ukiwa katika hekalu wa Mungu. Sasa na kingine unasahau kwamba na wewe mwenyewe ndio hekalu wa Mungu. Sasa wengine mnakujifanya kwa watakatifu mnapokuja kanisani. Lakini nataka nikwambie mpendwa, ukijua hili, ukijua siri hii kwamba dhambi zako zote zinaonekana machoni pa Mungu na hauwezi kuzificha, hata uende chini ya uvungu, chini ya kitanda chako, sijui uchimbe kaburi, uende mule ufanye uzinzi mule, sijui uende chini ya maji mfanyeje. Mpendwa, hakuna chochote ambacho Mungu hajakiumba. Kwa hiyo Mungu anaona, na Mungu yuko mahali pote, wakati wote na saa yote. Kwa hiyo usije ukasema kwa sababu siko kanisani Mungu hanioni. Mungu kama asipokuangalia wewe hautaishi hata sekunde moja. Shetani atakurarua ndani ya sekunde mbili mpendwa. Lakini ndio maana Mungu anapenda binadamu wote. Lakini sasa upendo wa Mungu wengine tunaendelea kukanyaga hii neema ambayo tulipokea kupitia mwana wake Yesu Kristo alipokuja akatufia msalabani na akafufuka ile siku ya tatu. Tunaendelea kukanyaga, tunadhani kwamba ni neema tu ya bure bure, ni neema sio ya gharama kubwa, lakini vitu vyetu na utajiri wetu, magari yetu, tunaona ndivyo vyenye thamani kubwa kuliko neema, wokovu tuliopokea wa gharama kubwa. Hakuna chochote. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba utajiri haya na mambo mengine na pesa ni mavi mpendwa, si kitu, si kitu mbele za Mungu. Usije ukasikiliza kwamba kuna wengi watakwambia lazima utafute pesa kama unataka kutumikia Mungu. Utatumikiaje Mungu kipindi hauna pesa? Kama haunazo huwezi kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Mpendwa, tafuta kwanza ufalme wa Mungu, ndio neno la Mungu linatuambia. Wengine watakwambia hata injili yako labda haiwezi kukubalika kama wewe hauna pesa. Watu wataona kama wewe sijui nini na nini. Watu sio wa thamani. Mpendwa, wakatae wasikubali. Hata mimi usiponisikiliza sijali mpendwa, kizuri nimeshaleta neno la Mungu hapa na wewe unanisikiliza, na nimekwambia dhambi zako hizo unazozitenda, usipoziacha na kutubu, Mpendwa, huwezi kuzificha. Unamficha mume wako, unaficha watoto wako, unamficha mchungaji wako, unaficha wazee wa kanisa, unamficha askofu wako, we mchungaji unayezini na waumini wako, na we nabii ambaye umekuwa shetani, unaficha hayo mbele za watu wengine ili kwamba asikuone. Lakini wale unaozini nao tunawaombea, unawafahamu. Lakini kwa Mungu yote yako wazi, yako wazi na yaona na yameandikwa kabisa, na ndio haya matendo yako yatakayo kuhukumu mpendwa. Sasa tuone neno la Mungu linasemaje. Nataka nisome maneno ya Mungu katika vitabu tofauti tofauti, na ndipo tuendelea mpendwa. Tuanze kusoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Hapa Mathayo Mtakatifu sura ile ya 12 na mstari huu wa 25 anasema hivi: basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitini juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Kwa hiyo anasema kwamba akijua mawazo yao, akijua mawazo yao. Unajua unapowaza haujatenda. Sasa kumbe Yesu anajua, yani unapowaza tu hujatenda, anajua, anajua. Tusome tena hao maneno ya Mungu mpendwa. Maana wengi wenu mnajidanganya, oh hanioni, oh hatambui kama anafanya hivi mchungaji hanioni, siko nyumbani. Nani hajali mchungaji wa nini? Mchungaji hajaambiwa kwamba aanze kuwafuata nyuma yenu, yani wanakuangalia na kuangalia na anafuata nyuma yako aone unaenda wapi, unafanya. Mpendwa, hiyo sio kazi ya mchungaji. Mchungaji ni kukulisha wewe chakula, na ukija kanisani akwambie tubu. Tubu dhambi zenu wapendwa, kwa sababu mnatenda dhambi na mnazificha mbele za wachungaji, mnadhani hazionekani. Lakini anasema hapa mawazo yao, mawazo, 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 mpendwa, mawazo. Tusome hapa tena katika kitabu cha Mathayo yule yule mtakatifu sura ile 22 na mstari ule wa 18 anasema hivi: lakini Yesu akaufahamu uovu wao akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Anasema akaufahamu uovu wao, hawajautenda lakini wanawaza, yani uko uovu wao uko ndani yao, hawajautenda, lakini Yesu anaufahamu. Sasa na wewe uovu wako mpendwa, wewe unanisikiliza, unanitizama, uovu wako Yesu Kristo anaufahamu, anaufahamu. Sasa lazima ujue dhambi zako ni dhambi gani. Tuendelee kusoma maneno ya Mungu mpendwa. Tusome katika Marko mtakatifu hapa. Tuone Marko mtakatifu anasemaje. Marko mtakatifu sura ya pili ile mstari ule wa 8. Akasema, mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Kumbe bado ukingali unafikiria mpendwa, yaani ukingali unawaza haujatenda, yaani una uovu ndani yako, unaanza kuwaza uovu, kumbe tayari Yesu anafanyaje? Anafahamu. Sasa wengi wenu mnajidanganya, oh, sijui ataona mume wako nini. Mpendwa, hakuna naye ambaye ni mlinzi wako. Unaposikia mchungaji haijamaanisha wanakimbia kimbia nyuma yako kwa sababu wewe ni mwimbaji. Mpendwa, ni wewe na Mungu, na ndio maana mchungaji wa kweli ni Yesu Kristo, na huyu ndo anayekuchunga wewe kwa hiyo unayoyatenda. Unajua kabisa Yesu anakuchunga mpendwa. Anafahamu njia zako, anafuata matendo yako unayoyatenda. Sasa wewe kama unajidanganya, oh, mume wangu hanioni, watoto hawanioni, oh, naweza kujivinjari, fanya chochote ninachotaka, hakuna anayenifahamu, anayeniona, mimi niko mbali. Na shetani na njia nyingi sana za kutumia ujanja na hila nyingi za maovu. Shetani atakwambia kwa sababu mke wako anakuona hapa, oh, kuwa na mchepuko mkoa mwingine au sehemu nyingine au nchi nyingine, labda wewe ni mtu unayesafiri, kiongozi wa serikali, nakwambia ukienda nchi Ulaya, oh, kale nani kabinti tayari unakapigia tu, oh, mke wako hatajua, ataona. Mpendwa, utakufa hivyo hivyo, utakufa na mara nyingine, na mara utakuja kujaribu au kufanya haya maovu, unafia pale pale mpendwa. Maana neno la Mungu linatuambia mimi na wewe hatujui siku wala saa ile mpendwa. Ndio neno la Mungu linatuambia. Usije ukafikiria, oh, labda hizo siku ni vitu vya mbeleni. Hapana mpendwa, inaweza ikawa hata ni saa hii unasikiliza ujumbe huu, oh, ndani ya sekunde mbili hapo mpendwa, na hakuna awezaye kurudisha maisha yako. Hata teknolojia zipo za namna gani mpendwa, hata wewe mwenyewe uliona, oh, corona, oh, ugonjwa wa corona ulivyotesa dunia. Corona hii ilitesa dunia mpendwa, wamekufa maelfu na maelfu. Hey, mbona sasa hatuna teknolojia mahospitalini mpendwa? Ndio maana wewe unatakiwa ujue Dhambi zako hizo hujajificha mpendwa, hauko mbali na uso wa Mungu. Yesu Kristo ndio mchungaji wa kweli. Amemfanya huyu mchungaji wa kidunia ili kwamba yeye unapokuja akwambie kwamba na sasa kuna tatizo. Wachungaji wengi wa kiroho siku hizi wamekaa kisomi sana, wamekaa kithiolojia, wamekaa kisomi, wamesoma Biblia sana, wameenda kwenye shule za Biblia na hivyo ndio wamekalia, yaani kiroho hawapo sana. Ndio maana hawaoni hata matendo mnayotenda. Ndio maana hawataki hata kukemea, maana wanajua akikemea watapata sadaka zao mpendwa. Hao hapa sisemi kwamba ni wachungaji wote, lakini mchungaji anayesikia kwamba anakwazika, mchungaji anayesikia kwamba mahubiri haya sio ya kuheshimu. Mimi simheshimu mwanadamu ambaye hatendi mapenzi ya Mungu. Aliye mwanadamu yeyote aliye kinyume na mapenzi ya Mungu lazima tumuite. Kama shetani tunamsema na ni muovu, sasa tuacheje kuwasema wanadamu mpendwa? Maana mwanadamu muovu hawezi kuwa mfikia shetani. Shetani ndio mkuu wa waovu wote, maana yeye ndio baba wa uongo mpendwa. Sasa kwa nini tusiwaseme hawa wanadamu wengine ambao wameishi maisha ya kutafuta tafuta pesa, wanaendana na yale matakwa ya maaskofu zao, wanajua hayaendani na mapenzi ya Mungu, lakini bado wao wanatii, wanasema kila mamlaka iliyopo inatoka kwa Mungu. Nani alikwambia mtakuja kuongozwa na shetani asilimia zote, na mkubali aweke sanamu, mtaanza kuabudu si mamlaka? Sasa wapendwa, si ndio neno la Mungu linasema muache kuhubiri injili ambazo ni potofu, ni potofu. Maana na uongozi ambao tunatakiwa kutii, watu wa Mungu, watoto wa Mungu, sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo, ni ule uongozi unaosimamia mema, unaopinga maovu. Wewe ndio tunajua kwamba huu ni umewekwa na Mungu. Sasa wenyewe mtakuja kutuambia na shetani aliwekwa na Mungu ili kwamba tumsikilize shetani. Wapendwa, acheni, acheni. Sasa mimi nakwambia ndugu, wewe ambao unaishi maisha ya uzinzi, unaenda kuru unafanya, unakuja Jumapili kabisa unajua umelala unafanya uzinzi. Na wapo wengi wenu unanisikiliza hapo ulipo, unajua ninachosema ni kweli. Unakuja, wewe labda ni shemasi ndani ya kanisa, tena unakuja unapanda hata kwenye madhabahu. Madhabahu za leo ni za ajabu sana. Madhabahu za leo ni za ajabu sana. Hata mchungaji mmekaa mnasengenyana, unajua kuna mtumishi mwenzako, labda ni shemasi ndani ya kanisa. Unajua shemasi mwingine anajitakia vyeo, anaanza kuletea umbea, anamsema mtumishi mwenzio, na wewe unanuna, unaanza kulipuka na injili za kipumbavu pumbavu, injili za kijinga kijinga, na unaanza kusema nitarani mtu. Wewe sio Mungu na uraniwe wewe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Utarani mtu, nani alikwambia unarani wewe na ujinga ujinga wako? Unahubiri injili za fitina, injili za kijinga kijinga, kwa kusikia umbea umbea, naona kuja na injili za kimbea mbea, wewe tunalani. Hakuna awezaye kukurani wewe ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Kama umesimama ndani ya Yesu Kristo 100%, waacha hao wachungaji wapumbavu wapumbavu wajinga wanaokuja na injili za kupotosha, hawa maaskofu wanaojiona kwa kuwa wamesoma theolojia zao kwamba wao tayari wao ni watakatifu na amechaguliwa na Mungu. Lakini wewe unaposema yaliyo kamili, yanayo mapenzi ya Mungu, yanayoendelea na neno la Mungu, wanasema wewe unataka kujiona wewe umekuwa sana, umechipuka chipuka majuzi majuzi, sasa unataka kutupita na sisi tumemtumikia Mungu miaka na miaka. Mmefanya kuwa mazoea, utumishi umekuwa mazoea, utumishi umekuwa mazoea, mnakusanya sadaka tu, vikumi, mnafanya mazoea mazoea, na ndio maana hamtaki kuokoza wanadamu. Mnasema hao Mungu, nyinyi ni wana wa Mungu. Hapana wapendwa, sio theolojia. Na wengine mnaanza kujigamba, naweza kuhubiri hili na wapendwa, acheni, acheni, acheni wapendwa, acheni tuwe wenyenyekevu mbele za Mungu na tujue kwamba Yesu Kristo ndio kichwa cha kanisa na yeye ndio mchungaji wa kweli. Na ndio maana wewe unatenda dhambi, unakwenda popote, hata uende wapi, kama nilivyosema, yani uchimbe chini ya kuzimu, uende wapi, hata uende kwa shetani uko kuzimuni jehanamu, bado Mungu anakuona. Na ndio maana hata ukienda jehanamu sio kwamba utakuwa umeondoka mbele za Mungu. Mpendwa, utakuwa unateswa, maana ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yako, na lazima wewe utakuwa unateseka mbele za mwana wa Mungu na malaika za Mungu, kwamba uteseke na uteseke mpendwa. Sasa wewe chagua sasa siku ya leo mpendwa, je, unataka kuendelea kuishi maisha hayo ya chafu, ya uchafu, ya takataka mpendwa, maisha ya kuwa mbwa, maisha ya kuwa nguruwe, au mpendwa unataka kuishi kama mtu aliyeokoka, ambaye anamtukuza Mungu. Sasa mpendwa, tusome tena Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, tumalizie hapa neno mpendwa. Neno la Mungu linasema hapa, Yohana Mtakatifu sura ile ya 2 na mstari ule wa 25 akasema, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu. Kwa mwanadamu hahitaji mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Yesu Kristo. Kwa hiyo anajua mpendwa yaliyoko ndani yako, yani unawaza, yani nia yako mpendwa, uovu wako unaowaza mpendwa, anafahamu Yesu Kristo. Na ndio maana wengi watu siku hizi leo, yani ukienda kanisani ni kulipua, na shetani anatumia hila nyingi sana. Wengi tunawaza makazi yetu, tunaona kazi zetu, mpaka wengine wanasema wewe nisipoenda kazini nafikiri hii kanisa itanilisha, au haya maneno ninasikia yatanifanya kuwa niishi. Mpendwa, ni njia za mwovu shetani. Hata ukienda kanisani, mhubiri amejaa upako, anataka kulipuka. Sio injili za kubarikiwa, maana injili za kubarikiwa ni za kipepo. Injili za kubarikiwa ni za kipepo. Yesu hakuja duniani kubariki, kuwabariki watu ili kwamba wewe ubarikiwe tu, yani uwe mamilionea. Ndio maana wengi mnapojiona hakuna hali zenu haziendani na mawazo yenu ya kidunia. Maana ya kidunia wewe unawaza uwe tajiri mkubwa, wapite matajiri wote duniani. Sasa unapoona wewe ni wa Yesu, hali ni ngumu, yani unaona bwana, kumbe mimi sijaokoka. Na wengi wanadiriki kusema yani kwa wewe kama ni mtumishi na unataka injili yako ikubariki, lazima uwe na mapesa. Wapendwa, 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 hizo injili potofu mnazozitangaza katika hali ya kidunia peleka huko huko, lakini kwa injili ya kweli hii mpendwa, kumbuka hata Yesu mwenyewe walimkataa. Sasa kama walimkataa, huyu ndo bosi wetu, huyu ndo kiongozi mkuu, huyu ndo yeye mwenyewe. Sasa mimi na wewe itakuwaje? Na ndio maana siku ya leo mpendwa, sikiliza usisikilize neno hili. Wewe utatoa hukumu ya hayo matendo yako unayotenda mpendwa. Sasa ni vema mpendwa, wewe hapo ulipo, ujue wazi kwamba Mungu wovu unaouwaza, yani kuwapo kwenye fikira yako tu, moyoni mwako mpendwa, anajua, anaona hivi, yani wewe, yani uko mbele zake na anaona chote, maana yeye ndo alikuumba mpendwa, na anajua yote, na sio kwamba mchungaji wako sijui nani yako. Hapana, hao ni binadamu, hao ni binadamu. Wala usijihangaishe kusema hanioni, maana wewe utakuwa ni mjinga sana na utakuwa haujaokoka. Na wengi wenu ndio mnaishi maisha hayo, na madhabahu hizi za leo za ajabu ajabu, yani watu mnapanda panda tu, hata uone dhambi yani unaenda tunapitia, unahubiri, unafanyaje, na hakuna shida. Sasa watumishi, mimi nawaambieni, hubiri injili za kweli, anzeni kutakasa madhabahu hizo, na ziwe sio madhabahu za michezo michezo, ziwe ni za madhabahu za Yesu Kristo. Oh, haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Sasa mpendwa, wewe unanisikiliza, nataka nikwambie siku ya leo, acha kuwa kama hawa vipofu, acha kuwa kama hawa watu ambao wa Kristo ambao wanaishi maisha kama mbwa, wanaishi kama nguruwe. Wewe ujue kwamba yote hayo unayofanya, dhambi unazozitenda mpendwa, haziwezi kufichwa mbele ya uso wa Mungu, maana yote anayaona. Sasa ni vema uishi maisha matakatifu, ni vema ujue kumtukuza Yesu Kristo, ni vema muinue yeye katika maisha yako yote, na sio mpendwa, sio vinginevyo, maana siku hizi tulizo nazo ni za hatari sana. Oh, wewe unaweza kusema nitatubu kesho, na anakuambia kesho utaiona, au nitatubu baadaye, na anakuambia kama baadaye utakuwa hai mpendwa, maana wewe na mimi hatujui siku ile na saa ile. Saa ile ni katika siku hii ya leo. Oh, inaweza kuwa kati ndani ya saa kuna dakika, kuna sekunde. Kwa hiyo ndani ya ile saa inaweza kuwa dakika, sekunde zijazo na kuwa dakika zijazo mpendwa, wewe na mimi hatujui. Sasa ndio maana nakwambia ishi maisha matakatifu kila siku mpendwa, na maisha yako yamtukuze Yesu Kristo, na ujue mpendwa kwamba wewe Yesu alikuita wewe mtakatifu, na uishi maisha matakatifu, na uendelee kuishi katika nuru na nuru ya ulimwengu huu, maana ni Yesu Kristo na sio mwingine. Maana kuna falme mbili, kuna ufalme wa giza ambao unatawaliwa na shetani, na ufalme wa nuru ni Yesu Kristo. Sasa wewe kama unaangalia yanayoonekana kwa macho ya mwili na nyama au damu na nyama, mpendwa, wewe mpendwa utapotea sana, utapotea kiurahisi. Sasa ni wakati ujichunguze na ujirekebishe mpendwa, ili kwamba maisha yako yamtukuze Yesu Kristo. Mpendwa, ubarikiwe kwa kusikia maneno haya. Niamini Kwamba utawapa na wengine, au kama unaamini kama ni injili ya kweli inakuimarisha na kuumba, mpendwa, endelea kuwapa ndugu na jamaa na marafiki, ili kwamba na wao wafaidike na wao waendelee kukua na kuimarika kiroho. Ubarikiwe kwa kusikia maneno haya mpendwa, na niamini tutaendelea kuwa pamoja au katika mahubiri mengi yajayo mpendwa, kadri tunavyokuwa, kadri tunavyopita sisi kama wasafiri ndani ya dunia hii. Ubarikiwe kwa kusikia maneno haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nakubariki sasa na hata milele. Amina.